Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Maulid Ahmed Maulid, mratibu wa Fursa Kijani, mradi ambao unasaidia vijana wetu wasiokuwa na ajira, wasiogundulika bado vipaji na hawajafika mbali elimu rasmi kupata fursa katika mazingira kwa ajira na ujasiriamali. Kama unavyoona hapa ndo katika kituo cha huduma cha mji wa Fumba, kituo ambacho kwa vijana wetu waliohitimu wa Fursa Kijani, baadhi yao waliopata ajira na wanafanya mambo mazuri sana, na mambo ambayo wanafanya inaleta heshima kwa familia zao, wao wenyewe na jamii. Jamani, tusaidiane ili Fursa Kijani iendelee na izidi kuongeza wigo kwa mafanikio kwa vijana wetu. Asanteni na karibu sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakati. Naitwa Rahma Nyakongo, ni afisa mahusiano wa mradi huu wa Fursa ya Kijani. Mradi huu umeanza takriban miaka 2 iliyopita, na lengo hasa la kuanzisha mradi huu ilikuwa kuwasaidia vijana wa Kizanzibari ambao wamekosa elimu rasmi na kushindwa kuendelea zaidi, na pia kwa ajili ya kuwawezesha waweze kujifunza mafunzo ya kilimo endelevu na ujasiriamali. Wadau walioungana kwa pamoja kuhakikisha mradi huu wa Fursa Kijani unakuwepo mpaka leo hii unawafikia vijana ni taasisi ya kilimo endelevu na cha kudumu, yani Practical Permaculture Institute Zanzibar, ambacho kipo pale Shakani, msikiti wa Rangoni. Kuna wadau pia wa kituo cha huduma, yani Fumba Town Service Center. Pia kuna wenzetu wa VSO ambao hawa ni shirika la kujitolea la kimataifa, na wadau wengine ni Msimu Farm. Hii ni familia ya Dr. Mwatima Abdallah Juma ambao kwa kiasi kikubwa wameweza kutupa eneo ambalo mpaka sasa shughuli hizi zinaendelea. Na pia wadau wengine wakubwa na tunawashukuru sana ni serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, wameweza kutuwezesha kwa namna moja ama nyingine mradi wetu kufika hapa ambapo umefikia. Na pia wadhamini wetu wakubwa kabisa wa mradi huu wa Fursa Kijani ni Milele Zanzibar Foundation, ambapo wao kwa kiasi kikubwa wamekuwa mhimili na nguzo kubwa ya mradi huu kwa sababu wamejituma, wamejitoa na wamesimama kuhakikisha mradi huu unafika hapa ambapo umefika, kwa sababu kama ambavyo tunaweza kuona vijana wamepata ajira, wameweza kupata elimu ya utunzaji mazingira, wameweza kupata elimu ya kilimo bora na endelevu. Kwa hivyo tunashukuru sana Milele Zanzibar Foundation.
Naitwa Selina Mohamed Fazil, natokea shehia ya Kizimbani. Ni mwanafunzi wa awamu ya kwanza katika mradi wa Fursa Kijani katika chuo kilokuwepo Shakani, Unguja, Zanzibar. Chuo kipo karibu na msikiti wa Langoni. Kilichonipelekea kujiunga na mradi huu ni mambo mengi ikiwemo kilimo, kwa sababu kilimo napenda sana. Pia kuongeza ufanisi katika maisha yangu, sababu kuna vitu mbalimbali katika kilimo. Watu wanadhani kilimo ni labda, yani watu wengi wanadhani kilimo ni mtu maskini ambaye analima, kitu ambacho sio kweli. Kilimo sasa hivi kimekuwa kipo katika hali ya juu. Kilimo kimekuwa ni biashara, kilimo imekuwa ni kivutio. Tulipofika chuoni, tulianza kujifunza mafunzo ya nadharia kwa muda wa wiki 2. Tulipomaliza kujifunza mafunzo hayo, tukafanya mafunzo ya vitendo kwa muda wa miezi 3. Kuna hatua lazima uzipitie ili uweze kufanikiwa kuingia katika mafunzo ya vitendo. Hatua zilizochukuliwa, kwanza zinaangaliwa jitihada ya mwanafunzi, sio kwamba unachukuliwa tu kiholela, hapana. Lazima waangalie jitihada yako. Kitu chengine kinachoangaliwa kuchaguliwa kwenda kwenye mafunzo ya vitendo, yani kujiamini kwako, kwa sababu bila kujiamini kule unapokwenda huwezi ukafanya kitu chochote. Pia na ufahamu, huwezi ukafika kule ukashindwa kufanya kitu. Kwa hiyo lazima uwe unajituma, uwe unaelewa ili uweze kufika huko. Kitu ambacho nilikiona tofauti kati ya mafunzo ya nadharia na vitendo, nadharia imenijenga kwanza kiakili tu, lakini kwenye mafunzo ya vitendo, yani unafundishwa kitu huku unaona vitu ambavyo nimeviona viko tofauti kwangu. Kwanza nilikuwa sijui masuala ya ufundi. Tumefika kwenye eneo yani hakuna chochote. Kwa hiyo sisi kama watoto wa kike tulikuwa tunashikishwa, unakuta mtu unashikishwa labda nyundo, Pauro, kiufupi vitendea kazi vile vya ufundi, tunashikishwa, tunasaidiana kazi. Na vitu vingine ambavyo nimevipenda zaidi nilokuwa sijawahi kuviona, kwa sababu mimi napenda ufugaji. Nimefika hapa nikaona kuna ufugaji wa kuku kwa njia za asili, kwa sababu tumezoea sisi binadamu au Afrika tumezoea kufuga kuku kwa njia za kitaalamu zile, yani wamezoea kufanya njia ya chemical sawa. Lakini kufika hapa nimeona vitu tofauti, tunafuga kuku kwa njia ya asili, hata nyumba yao ya kuhifadhia pia ipo kiasili. Nilijifunza mambo mengi tu, sikujifunza mafunzo ya kuku. Kama nilivyosema mwanzo, nimejifunza ufundi, pia ujengaji wa banda la kuku tumejifunza hapa hapa. Tumejifunza jinsi ya utengenezaji wa mbolea za compost za kiasili. Tumejifunza arrangement ya nursery, upangaji wa mimea pamoja na miti tofauti. Miti ilikuwa tunaijua kwa sababu mimi nimetokea shehia ya Kizimbani, na Kizimbani inavyofahamika Zanzibar ni eneo kubwa kwa ajili ya nursery, kwa ajili ya kilimo. Lakini nilipofika hapa pia nimejifunza aina ya miti, miti ya matunda, ikiwemo ya dawa, ikiwemo ya maua, hizo tunaita garden. Pia nimejifunza ufugaji wa nyuki, kufuga nyuki, kwa sababu nyuki nilikuwa naogopa na nilikuwa sijui nyuki wanafugwa. Kwanza nilikuwa nashangaa nyuki wanafugwa, lakini nilipofika hapa pia tumeona ufugaji wa nyuki na pia nilikuwa tunashirikishwa kwenda kuhudumia nyuki. Baada ya kumaliza mafunzo ya vitendo, ikaanza process za ajira, kwa sababu hatukutegemea kama tutaajiriwa, lakini tulivyomaliza mafunzo yale, wao wenyewe waliona tunafanya vizuri, wakaamua kutuajiri hapa hapa, na mpaka sasa hivi tunaendelea na ajira. Baada ya kubahatika kupata ajira katika mji wa Fumba Town Service Center iliyopo Nyamanzi, nimeajiriwa katika kitengo cha Nasar. Kwa sasa nipo Nasar tu, lakini zikitokezea kama kazi nyingine tunahitajika kwenda kitengo chengine kusaidia, pia tunaenda, kwa sababu wakati tunafanya mafunzo ya vitendo tulifanya vitu vingi tofauti. Kwa hiyo ukiniweka Nasar nafanya, ukiniweka compost nafanya, ukiniweka nyuki nafanya. Nilipokuwa chuoni kule Practical Permaculture Institute, chuo ambacho kipo Shakani kama nilivyosema mwanzo, kipo karibu na msikiti wa Langoni, nilikuwa nafanya vizuri. Pia nilikuwa najitahidi kumsikiliza mwalimu na kuuliza maswali, kwa sababu kama utakuwa muoga darasani wa kuuliza maswali hutofanikiwa. Pia nilipofika Fumba Town Service Center nilikuwa siogopi kukabiliana na changamoto, kwa sababu ukifika sehemu yoyote lazima ukutane na changamoto. Hicho ndo kitu ambacho kiliweza kunisaidia mpaka kupata ajira, kwa sababu tulikuwa wengi, lakini wengine walishindwa kutokana na kuogopa changamoto. Lakini ninavyojua katika maisha changamoto zinatatulika. Kabla ya kuingia Fursa Kijani nilikuwa kuna vitu nafanya, lakini baada ya kuingia katika mradi wa Fursa Kijani, vile vile vitu ambavyo nilikuwa navifanya vimenipa taaluma kubwa zaidi zaidi na zaidi, ili kusaidia, vimeniboresha zaidi kiukweli. Kama nilivyosema mwanzo, vikiwemo ufugaji, kwa sababu mimi ni mfugaji, yani napenda sana, ikiwemo ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe. Kwa hiyo Fursa Kijani imenisaidia kuniwezesha katika mambo mengi. Imenisaidia kupata elimu, kujua elimu, elimu ya kilimo, elimu ya ufugaji. Fursa Kijani imenisaidia kupata ajira, japo sikutegemea kama nikimaliza hapa nitapata ajira, kwa sababu tulivyokuja hapa tulijua tunakuja kupata mafunzo, baada ya hapo kila mmoja arudi zake nyumbani aendelee kufanya mambo yake. Lakini nashukuru mpaka sasa hivi Fursa Kijani imeniwezesha kufanya vitu vingi na kuendelea kuwa hapa.
Baada ya mradi wa Fursa Kijani kuwapa mafunzo vijana hawa na hatimaye wakafanikiwa kupata ajira, tulichokiona bora kwetu sisi, tulienda kutembelea vijana katika maeneo yao ya kazi, na pia tulienda kuwatembelea vijana katika makwao, yaani katika familia zao, ili tupate kuona na kusikia na kutambua kutoka kwao kwa namna gani mradi huu wa Fursa Kijani umeweza kuwafikia, na je, familia zao kwa namna gani zimeweza kuupokea mradi huu na wana nini cha kuongea juu ya mradi huu wa Fursa Kijani.
Isa ni mzazi wa nani Selina, mjukuu wangu, ni mlezi wangu. Furaha yangu naelezea vizuri tu, naelezea vizuri, kapata kazi, mradi mzuri unamwendeleza na mpaka huku mwenyewe anajiendeleza, unaona eh? Si haba, nashukuru alhamdulillah. Ndio kama hivi mwenyewe kuweka vigombe vyake anavishughulikia mwenyewe, si haba kwa kweli. Anatusaidia kama hivyo, akipata chochote mwenyewe anatuletea kwa wazee wake, tunapata, tunakula, tunashukuru alhamdulillah. Anamsomesha mdogo wake mwenyewe, si haba, kapata mradi huo namwendeleza na kwa kumsomesha mdogo wake. Naomba huu mradi usaidie, utusaidie na vijana wote walikuwa bado walikuwa hawajapata waweze kufanikiwa na wao wafanye.
Ndugu mdau wa maendeleo Zanzibar,
Kama ulivyoona, mradi wetu wa Fursa Kijani unawasaidia sana vijana wetu wa Zanzibar kujiboresha hali yao ya kimaisha, mchango wao katika jamii na utunzaji mazingira.
Lakini kwa hilo hatuwezi kusema kwamba inatosha hapa ambapo tumefikia. Ombi letu kwako wewe ndugu mdau wa maendeleo wa Zanzibar, tunakuomba uungane na sisi kwa ajili ya kuchangia na kuboresha mradi huu uweze kufika mbali zaidi na uweze kuwafikia vijana wengi zaidi, ili na wao waweze kupata nafuu ya maisha, waweze kujikwamua na umasikini, waweze kupata ajira, waweze kupata kipato, waweze kufanya elimu ya utunzaji mazingira zaidi na zaidi, na hatimaye Zanzibar yetu ikabaki kuwa ya asili na yenye ladha ya viungo.
Kama tunavyosema katika kauli mbiu yetu, umaskini ni chaguo la kiakili.
chaguo la kiakili. Fursa Kijani
Ni ukombozi wa vijana.